Jamii kutoka maeneo ya Kinna, Kulamawe na Gootu wamejitokeza kulalamikia kile wanasema ni ujenzi wa kambi ya mafunzo ya polisi eneo la Magado katika ardhi yao yenye ekari zaidi ya 600.
This background, the establishment of permanent police training camp on land whose ownership and historical status remain unsolved is legally questionable and profoundly unjust.
Wakihutubiwa na habari wakiongozwa na Abdullahi Ngojobe, wazee hao wamedai kuwa ardhi hiyo imekuwa jamii tangu zamani na hatua ya kujenga kambi hiyo bila idhini yao na wakati kuna utata ni kiukaji wa haki zao. Wamesema wamekuwa wakipigania ardhi hiyo tangu mwaka 1963 na mahakama mwaka 2015 ilitoa uamuzi wa suala hilo la mipaka eneo hilo kutatuliwa, ila hilo halijafanyika hadi kwa sasa.
Ambaye sisi hata mababu zetu walikuwa wanatumia inachukuliwa na serikali bila idhini, bila kutuhusisha, bila kueleza watu chochote, bila kuchukua ile njia ambayo inatakiwa kukua kutokana na sheria ya Kenya. Serikali inataka kupokonya ardhi yetu na wamepitia through Meru administration. Na hii ardhi ni ardhi ambayo iko katika conflict. Sisi tunabishana juu yake. Umesikia vile court imefanya, na ile jambo court ilisema haijafuatiliwa mpaka saa hii, wala bunge haijafuatilia, wala land commission haijafuatilia. Mambo sasa inaanza kuwa namna nyingine, na sisi tunataka kufurushwa kutoka ardhi yetu bila sisi kujua. Hiyo ardhi kuchukuliwa kwa njia hiyo sio haki hata kidogo. Kamwe hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali kabisa, kwa sababu ni haki yetu kupigania ardhi yetu. Sisi tunajua ardhi ni yetu. Pale inaitwa Magado. Magado ni lugha ya Kiborana. Kubi Matalama ni lugha ya Kiborana. Inamaanisha ya kwamba hii ni ardhi ya Waborana. Na it doesn't mean ati kwa sababu ardhi ya Meru Waborana hawezi ishi ndani huko. Kwani Wameru hapana ishi ndani ya Isiolo? Wameru hapana ishi Sericho? Wameru hapana ishi Merti? Wakiishi huko hawa nayo wanakuwa watu wa huko. Kwa hivyo yule mtu ambaye anadai kwa njia hiyo yote, sina naambia akae mbali na hiyo maneno, kwa sababu sisi tutaenda mbali sana na court. Can even go to Hague because of this. Kwa sababu hii ni ardhi yetu, na hata wakati ya kwanza ilichukuliwa kwa njia sio haki, kwa sababu wakati ilikuwa hiyo boundary kubadilishwa ni kama vile umesikia 1963 wakati Kenya imepata uhuru, we were frustrated. Our community walikuwa wameflee, wengine wameenda Somalia, wengine wameenda Ethiopia, wengine wameenda nje Uingereza, wapi watu wamehama. So ile decision ambayo walikuwa wamechukua, it was in favor of, ilikuwa ni favor tu ya Wameru ambayo walikuwa wamepewa ardhi. Sisi tunaona tu map imechorwa na hii hapana haki hata kidogo. Sasa kama wakati ya ukoloni wewe unatumiwa haki, ukosefu wa haki juu yako, ama haki unapata wakati hiyo, na leo serikali yako ile ambayo wewe unapigania na katasa na nyima wewe haki yako, hatuwezi tukakubali jambo kama hilo. Yoyote alikuwa anafikiria hiyo mambo arudi nyuma, alafu afikirie tena. Lazima ahusishe sisi.
Ibrahim Ali Jarso, mwanachama wa Community Land Management Committee eneo hilo, ametaka serikali kuhakikisha ardhi hiyo inarudishwa kwao, kwani tayari jamii hiyo imepoteza ardhi ya kutosha.
Jina naitwa Ibrahim Ali Jarso. Mimi ni CLMC Community Land Management Committee member, Kinna Kulamawe Gootu Deda. Leo hii tunajumuika hapa si kwa sababu ya furaha ama ni chochote ingine. Tunajumuika hapa ku address the nation, in particular our lovely president William Samoei Ruto. Tunamuaddress ya kwamba ile haki katiba imetupatia ndio hiyo katiba imechukuliwa, yani government machineries wanaitumia kutukosesha ile haki yetu. Vile tunavyojua, mimi haswa naelekea half a century miaka yangu, na mimi ni mkaaji wa hiyo sehemu. Sijai jua kwamba hiyo ardhi ni ya watu wengine, ni ya Waborana. Vile tunavyojua na vile tunavyojua haswa boundaries, ile barabara main road ya kwenda Isiolo Modogashe, the other side hakuna portion hata moja mtu ako naye. Mahali ambayo iko conflict ni pande hii, this side of the road, ambaye hiyo yenyewe ni historical injustices tulifanyiwa. So mimi naambia wa rais wetu isikuwe ni ya kwamba tuwe tutaishi katika hiyo maisha. Tunataka haki yetu turudishiwe, ardhi yetu ibaki yetu, Na malisho yetu tupate mahali ya kulisha mifugo yetu.
Kauli sawia na hii ikitolewa na Kartum Halakhe Sora anayesema ujenzi wa kambi tayari umeanza kuathiri mifugo yao kutokana na milio ya risasi.
Kwa majina naitwa Kaltuma Halakhe Sora, CLMC Kinna Kulamawe Gootu Community Land. It is a great shock to us for Magado to be turned into a police training camp because that is our ancestral land. Historical story of that land have been given by our elders. We as a women from Kinna Kulamawe Gootu community land, we strongly condemn that action. We cannot allow our land to be taken in front of our eyes without our consent. Fencing of that land and turning of that area into a police training campus has greatly affected our pastoralists, our livestock, because even in that surrounding area, our livestock are not living in a conducive environment due to a lot of gunshot. So we greatly condemn. We are appealing to our president, justice to be done.
Kwa upande wake Jillo Buke Said ambaye ni mwanzilishi wa Waso Paralegal amekashifu hatua hiyo akidai uwepo mpango wa kutumia asasi za usalama kupokonya haki yao.
Jillo Buke Said, founder of Waso Paralegal Initiative. We are here as a Borana community to condemn the systemic economic castration of our community and the blood-driven development in Isiolo County. Prior to establishment of this particular camp, we've lost over 150 lives and several thousands of livestock, which is the backbone of our economy. Secondly, we would wish to call out on the Minister for Interior, who personally officiated the groundbreaking of Magado Police Training Camp. We also want to call out and condemn the action of the Inspector General of Police and the DIG, Eliud Lagat, who acted contrary to the law. The matter is active in court, but they chose to ignore the court and establish the camp. Finally, we would wish to address this particular matter as a government agenda of using security apparatus to disinherit us of our ancestral land, our livelihoods, and our lives. And this thing is well orchestrated from top to bottom. As citizens, we are not ready to yield to their pressure.
Akizungumza wakati alipoungana na wazee hao, MC wa Sericho Abubakar Godana amemtaka Rais William Ruto kuingilia kati suala hilo kwa kuwa ardhi hiyo ni ya jamii na hutumika katika malisho.
Honorable Bakar Abdi Godana, I'm Majority Leader of Isiolo County Assembly and also MCA for Sericho Ward. Leo tumejumuika hapa kuongelea kuhusu ardhi ya Magado ambaye serikali inataka kunyakua kwa njia ambaye sio halali. Sisi kama wenyeji wa hiyo area, hiyo ardhi tangu mababu zetu ni ya Borana. Hata the name Magado, Magado is a Borana term for salt. Magadi. So unaona sasa Borana hiyo ni ardhi historical ambaye the issues of land are very emotive and we will fight up to the end, even if it will cost our life, so that we can defend our land. We are urging the national government, more so our president whom we voted to the last month, His Excellency William Samoei Ruto, to indulge in this matter because it will be very rough. Tunaomba kabla ifike to such situation, we are urging the government to stop whatever they are trying to do. The development is there, but it must be in consultants with the local community. Those are our grazing lands. Na lazima we must be engaged. They must involve us ndio tuone the way forward. Sasa kupitia njia ya Meru County alafu kuchukua our ardhi tumekataa.
Tumekataa kabisa katakata. Tafadhali mfikishe hii ujumbe kwa His Excellency, najua atapata through one way or another that the issue of land is very emotive, na ifike kwa Rais Ruto and his all security agencies, so they must stop whatever they are doing in Magado.
Wakati huo huo, Osman Dima ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ardhi eneo hilo amesema kutoka zamani amekuwa akitumia eneo hilo kwa ajili ya malisho na kuchukuliwa kwake kunaweka mifugo wao hatarini ya kufariki. Anaitaka serikali kuhamisha kambi eneo hilo hadi eneo tofauti.
Naitwa Osman D. Majilo, CLMC Chair, Kinna Kulamawe Gootu Deda. Pia mimi ni mzee ya jamii naitwa Borana, wazee elders. Jambo ile imetushangaisha kabisa, mali inaitwa Magado wamefanya kambi ya serikali, kambi ya askari kiazi mingi zaidi, na pale Magado ni mahali tunaishi. Mimi mwenyewe nasalua pale na baba yangu, ni mahali ile ya grazing. Sisi wakati ya jilali kama hii, watu wa Isiolo zote wanakimbiza pale, kama nakosa pale mahali yao wote watakusha. Hata kwanza century yote sasa watu wamehamia Magado iko pale, na saa hii askari kiasi yake ni mingi zaidi, wanaingishwa pale, ng'ombe inatoroka, ngamia inatoroka, watu wamekosa malisho. Tena wakati huu baada ya mvua, wakati huu saa hii, wakati ile mfugaji ile iko pale, kwanza hata ile ya Santiro mpaka Garbatula mpaka Kulamawe Kinna yote wanategemea pale, na maji hiko ni Magado peke yake ile inatosha watu. Gootu kidogo mbali, ni pale ndio iko karibu. Tunaomba serikali, nafikiri si tukukosa hii mali hata riri vile serikali napewa sisi hamwezi saidia sisi. Tunaomba kwamba serikali iko na mkono mrefu, askari naweza ondolea pale, naweza peleka pahali zingine, hakuna uwezo, sababu tunajua serikali iko na uwezo.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.